Tunashukuru kwamba utekelezaji wa sera umekwenda vizuri mpaka sasa hivi, tuna mafanikio makubwa sana. Mambo yote ambayo nimeyataja mnaweza kuyaona kabisa kwamba tumepiga hatua sana kuanzia mwaka 2004. Sasa kuna mambo machache ambayo ningependa niyaongelee ambayo tunayafanya sisi kama baraza ili muweze kuyafahamu. Kwanza kabisa sisi nimetaja mifuko. Tunasimamia mifuko ya uwezeshaji. Na tunaita mifuko ya uwezeshaji kwa sababu mifuko hii inamsaidia Mtanzania kwa namna moja au nyingine. Katika mifuko ya uwezeshaji kuna mifuko ambayo inatoa mikopo moja kwa moja kwa wajasiriamali. Kuna ile mfuko wa halmashauri wa 10% ambao unatoa mikopo kwa wakina mama, vijana na wenye ulemavu. Lakini kuna mifuko mingine ambayo inatoa mikopo moja kwa moja kwenye ngazi za wizara kama mfuko wa wanawake, mfuko wa vijana, mfuko wa wajasiriamali, mifuko ya wakulima wadogo wadogo. Hii inatoa mikopo moja kwa moja kwa aidha ni wakulima, wafugaji au wafanyabiashara yoyote ile. Na ni mifuko ambayo riba zake ziko chini sana, hazizidi 7%. Na ndio maana tunaita ni mfuko wa uwezeshaji. Lakini kuna mifuko ambayo ya kutoa dhamana, ambayo hii mifuko ya kutoa dhamana haionekani waziwazi kwa macho. Ni fedha ambazo zinatengwa na serikali, zinawekwa kwenye benki ya biashara ili kukopesha, ili kusaidia watu waweze kukopeshwa fedha kwenye eneo fulani. Kwa sababu benki zetu haziwezi kutoa mikopo hasa kwenye sehemu ambazo ni hatarishi. Yaani ukisema kwamba kwa mfano unataka kulima na kilimo, labda una shamba hapa Dodoma na kilimo chako labda kitategemea mvua, benki itaogopa sana kukopesha kwa sababu hawajui kama utalima utaweza kuvuna na kurudisha pesa yao. Kwa hiyo kuna mifuko ambayo imewekwa kwenye mabenki kusaidia masuala kama haya, hasa sekta ya kilimo na sekta ya ujenzi wa nyumba. Na mifuko hii inaweka dhamana kwamba unaweza ukakopa badala ya kupeleka nyumba, kuweka nyumba dhamana au kuweka mali yako ambayo ni kubwa na labda huna. Kwa hiyo mfuko unakuwekea pale dhamana kwa asilimia fulani. Na mifuko hii ya dhamana imependelea sana wanawake kwa sababu wanawake wameonekana ni waaminifu sana kwenye kurudisha mikopo. Mifuko ya dhamana inawadhamini wanawake mpaka 70%, wakati wanaume wanaweza wakadhaminiwa kwa asilimia kama 50 hivi. Kwa hiyo hii ni mifuko ya dhamana, lakini kuna mifuko ambayo inatoa ruzuku. Mifuko inayotoa ruzuku mingi mnaifahamu. Inatoa ruzuku kusaidia Watanzania kama mfuko wa TASAF ambao wenyewe unatoa pesa kabisa kwa kaya maskini. Lakini kuna mifuko kama ambao nimeutaja wa REA, wa umeme, mfuko wa umeme vijijini ambao wenyewe unatoa ruzuku ya umeme. Unatoa ruzuku namna gani? Mfuko wa REA unamdhamini mwananchi aweze kuweka umeme ambao angeweza kugharimia kwa shilingi kama 700,000, lakini anatoa shilingi 26,000. Kwa hiyo mfuko ule unatoa ile tofauti. Kwa hiyo ndio maana tunaita ni mfuko wa uwezeshaji. Lakini kuna mifuko ya maji. Sasa hivi kuna mfuko umeanzishwa, mfuko wa taifa wa maji ambao unasaidia kusambaza maji, kuhakikisha miundombinu ya maji inawafikia na tunafikia malengo ambayo yamewekwa pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mifuko ya namna hii iko mingi. Kuna mfuko pia wa mawasiliano kwa wote ambao nafikiri mlikutana nao jana. Mfuko wa mawasiliano kwa wote, wao kazi yao ni kuweka minara. Pamoja na mambo mengine wanafundisha, wanatoa vifaa vya teknolojia kwenye mashule na kadhalika, lakini pia wanajenga minara. Na ile minara inayojengwa na mfuko wa mawasiliano ndio inasababisha sisi Tanzania tuweze kuongea na simu popote pale. Yaani unaweza kuongea, unaweza kutuma hela kwa bibi yako kijijini, unaweza kutuma popote pale kwa sababu ya hiyo minara. Kwa sababu kampuni za simu haziwezi kuweka minara. Yaani wao interest yao ni kufanya biashara. Lakini huu mfuko unasaidia kuweka minara ili mawasiliano yawe rahisi hapa nchini. Kwa hiyo hii ni mifuko ambayo ipo na mingine mingi kama mfuko wa barabara, Road Fund ambao unasaidia kujenga barabara, na sasa hivi tuna barabara pia za umeme vijijini ambazo zote hizi zinasaidia sana maisha ya binadamu yoyote yule. Kwa mfano barabara inapojengwa kwenye sehemu ambapo kwenye nyumba yako, kama ulijenga nyumba alafu baadaye ikajengwa barabara ya lami, si unaona nyumba yako itabadilika, lazima nyumba itakuwa nzuri na itakuwa na thamani zaidi. Lakini si hivyo tu, hata watu wanaotaka kuwekeza kwenye vyombo vya usafiri huwa mara nyingi wanasubiri barabara ikiwa nzuri. Kwa hiyo inasaidia sana ukuaji wa uchumi kwa sababu ya kuendeleza vitu kama hivyo, kama barabara. Na ndio maana tunaita mifuko ya uwezeshaji.
Mimi swali langu ni dogo tu, pamoja na kuwa na mifuko ya uwezeshaji, pamoja na kuwa na vikundi, lakini mmewezaje kuwawezesha akina mama wengi, wengine wa mijini, wengine wa vijijini, ambao kwa hivi sasa kuna utitiri mwingi wa vitaasisi vya kukopesha pesa?
Lakini vitaasisi hivyo baada ya kuwainua vimekuwa vikiwafilisi, mpaka wakati mwingine watu wanachukua jukumu bila kuchukua taratibu yoyote, wanaingia kwenye majumba, wanabeba vitu vya watu, wanavibeba. Mna mkakati gani kuhakikisha mnawafundisha na wanaondokana kwenda kwenye vitaasisi visivyokuwa rasmi ambavyo vinawafilisi ili waweze kufika kwenu katika sehemu ambayo ni sahihi, ambayo wanaweza wakanyanyuka kama mnavyofikiri kufanya? Asante.
Nijibu. Asanteni kwa maswali mazuri. Kwanza kabisa, kuna maswali mengi ambayo yameulizwa kuhusu wanawake na mikopo. Napenda kukiri kwamba kuna matatizo sana. Kwenye sekta ya fedha kumekuwa na matatizo makubwa kwa sababu watu wanataka kujikwamua kiuchumi na hawana elimu. Na watu wengi hata humu ndani, nikisema hapa kwamba mimi jamani na shilingi milioni 1 nataka kutoa mkopo, kila mtu atakimbia kuja kutaka kuchukua ule mkopo hata kama hajui anataka mkopo wa nini. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Na haya mambo ambayo yamezungumzwa hapa, hii wenyewe wanaita kausha damu, kwamba unaenda unakopa. Hizi taasisi zimeanzishwa na zingine hazina hata leseni. Unaenda unakopa, ukikopa unaanza kulipa jioni. Yaani ukichukua asubuhi, jioni unaanza kulipa, au kama sio jioni, kesho. Kwa hiyo wakina mama wengi wanakimbilia hii mikopo na wanapata shida kubwa. Na kinachofanyika ni kwamba hawachukui kitu chochote, wanakuja kuchukua vitanda, wanakuja kuchukua vitu vya ndani, hasa vitanda. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, na sasa hivi serikali iliona hili tatizo, hasa vikoba vilipoanza. Maana vikoba vilianza Tanzania hapa mwaka 2000 na vilianza kwa kupitia asasi za kiraia. Kwa hiyo watu wakawa wanajifanyia bila kuwa na sheria yoyote. Kwa hiyo sheria imeanzishwa ya huduma ndogo za fedha, na ambaye anasimamia sheria hii ni Wizara ya Fedha, na tuseme yule ambaye ni mdhibiti mkuu ni Benki Kuu, Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo hata hivyo vikundi, hata hao wakopeshaji wadogo wadogo ambao wako mitaani wanatakiwa wadhibitiwe na Benki Kuu. Na Benki Kuu imeingia makubaliano na halmashauri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawasajili na wanawafuatilia. Lakini bado tatizo ni kubwa, na hili tatizo sisi tunalifahamu na tumelizungumza. Hata juzi tu tulikuwa tumekutana na watu wanaoshughulika na masuala ya vikoba, tumelizungumza sana hili swala, na kama mlivyosema wenyewe ni elimu ndio inayotakiwa kwa wanawake, kwa sababu watu wengi sana wanafikiri kujikwamua kiuchumi ni kwenda kuchukua hela. Pesa iwe kitu cha mwisho kabisa katika uwezeshaji. Sisi tunasema kabisa kwamba unaweza ukafanikiwa kufanya jambo lolote lile mradi una utashi, na ukafanikiwa kwa hela yako ndogo ambayo umeweka akiba mwenyewe kabla ya kwenda kwenye mikopo. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo tunatakiwa tuifanye sana, na tumekubaliana na Wizara ya Fedha kwa sababu Wizara ya Fedha ndio inayotakiwa itoe elimu ya fedha. Kwa hiyo tumekubaliana na Wizara ya Fedha kwamba tuingize kwanza kwenye mitaala, kwa sababu tatizo tulilokuwa nalo pia Tanzania ni kwamba hatusomi kabisa elimu ya fedha popote. Labda uwe mhasibu, lakini watu wengine wowote shule unakwenda, hata uwe daktari uwe engineer, lakini hakuna mtu anakwambia sasa hizi hela ukipewa hivi ndivyo ambavyo unatakiwa ukae nazo. Hakuna mtu anafundishwa hivyo. Sasa inakuwa ni tatizo kwa sababu kila mtu lazima awe na pesa, si ndio? Hata kama hufanyi biashara angalau utapata mshahara. Kwa hivyo hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tumesema kwamba watoto wetu sasa hivi wafundishwe kuanzia mashuleni, kwanza fedha ni nini, na kwamba fedha ukiipata inakuwaje, na kwamba ukiwa nayo fedha unatakiwa kama unaandika cheki, cheki inaandikwaje, kama una akaunti benki, benki inakuwaje. Hili ni jambo muhimu sana. Na kwenye sekta ya fedha, actually sio fedha tu. Sekta ya fedha ina mambo kama manne hivi ambayo tunabidi sana wananchi wetu waelimishwe. Kwamba unaweza kuwa na akaunti benki, unaweza kutumia mitandao ya simu, unaweza kuweka hela kivyovyote unavyoweza. Lakini kuna masuala mengine kama ya bima kwa mfano. Bima nayo iko kwenye sekta ya fedha. Kwamba unavyoweka bima unajikinga na matatizo ambayo huyajui yatakayokuja baadaye. Kwa hiyo bima ni kitu muhimu sana na ni elimu ambayo inabidi wananchi wengi wapewe na waitumie. Uwe na bima ya afya, uwe na bima ya maisha, uwe na bima ya nyumba yako uliyojenga. Kwa sababu unaweza kuwa na mali zako umezikusanya na ukazikosa zote siku moja kwa sababu huna elimu ya bima. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo pia ni muhimu sana. Masuala ya kuuguza wagonjwa ni masuala ambayo yanafilisi sana familia. Familia inaweza ikawa iko vizuri sana, imejiendeleza, imefika hatua fulani, lakini akatokea mtu akaumwa humo kwenye familia kwa mwaka mzima, labda anaumwa, mnahangaika kwenye hospitali, anapimwa hiki, anapimwa hiki. Sasa kama huna bima, mnafilisika.
Na ule muda hata wa kufanya ile biashara mnaukosa. Mnafahamu mambo ya kuuguza yalivyo. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ni eneo la kuliangalia sana, na sisi tumeliona ni tatizo kubwa, na serikali inajipanga kwa kuanzia kufanya kazi na sekta ya elimu, lakini pia kwenda kwenye jamii. Eneo jingine ni eneo la tunaita pension. Pension kwa Kiswahili tunahitaji mafao. Pension sasa hivi wanafanyiwa wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye sekta rasmi. Lakini pension ni utaratibu ambao tukijielimisha na tukauelewa, ni utaratibu ambao unamsaidia sana mwananchi, kwa sababu anakuwa ameweka hela yake na anaweza akapata mafao vizuri sana. Anaweza akapata mafao kuanzia hayo ya matibabu, lakini hata yeye mwenyewe akiwa mzee. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo ni muhimu sana, ambayo bado hii elimu ya fedha haijaja kwa wananchi wetu vizuri. Na kwenye masuala ya mitaji, watu wengi sana wanajua mitaji ni nini? Ni mikopo. Lakini kwenye mitaji kuna mambo mengi, yani kuna hisa, kuna watu wanaweza kaja wakawekeza kwenye biashara yako kama kaipenda, ambayo sio lazima uende kwenye mikopo. Kwa hiyo hii elimu yote bado inahitajika sana, watu waweze kuelewa, waweze kuitumia kwenye shughuli zao za kiuchumi.